Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Nilikuwa nakaa na babu na baba mdogo na bibi.
Ulikuwa unakaa na nani na nani?
Babu na bibi na baba mdogo.
Na ba mdogo. Na dada yako?
Na dada.
Na dada. Ehe, na mlikuwa mnakaaje kule nyumbani kwa babu? Mlikuwa mnaishije?
Babu alikuwa ananiingizia mdudu wake nikienda kuchunga ng'ombe.
Ulikuwa ukitoka kwenda kuchunga ng'ombe na kufuata kule porini?
Eh, nikiwa nikifungulia ng'ombe kwenda kuchunga.
Ehe.
Babu ananifuata ananiingizia mdudu wake.
Na alikuwa anakufuata wapi?
Porini.
Ehe, akishakufuata inakuwaje?
Ananiingizia mdudu wake.
Na mama anasema kwamba kuna siku babu alikushikia kisu, ilikuwaje? Hebu niambie ilikuwaje akakushikia kisu akakuchinja?
Nilikuwa nikipiga kelele.
Ulikuwa ukipiga kelele. Alafu ulivyopiga kelele akafanyaje?
Kanichinja.
Alikuchinja wapi? Hebu nionyeshe. Hii alama hapa ndo alipokuchinja.
Mm.
Ehe, baada ya kukuchinja ikawaje?
Kaniambia ni mtu akiniuliza nimwambie nimegongwa ng'ombe.
Umegongwa na ng'ombe. Baada ya kukuchinja alifanya nini?
Fanya kitu.
Siku hiyo alivyokuchinja hakukufanyia chochote?
Alinichinja tu akaniacha.
Alafu baadaye ikawaje tena? Siku nyingine ikawaje?
Akawa ananifanya tu hivyo ananiingizia mdudu wake huku chini.
Kila siku kila siku unapoenda kuchunga, usilie usilie.
Mm.
Kila siku unapoenda kuchunga kawa nakufuata na kuingizia tu kila siku.
Mm.
Ehe, alafu ukisharudi nyumbani,
Namwambia bibi ananiogesha ananiambia nisimwambie mtu.
bibi alikuwa anakuogesha na nini?
Sabuni.
Anakuogesha wapi?
Mwili yote.
Alafu huko chini anafanyaje?
Ananiosha.
Na anaangalia kabisa anakuta babu amekuingilia na kuambia usimwambie mtu.
Mm.
Alafu usiku ukienda kulala inakuwaje?
Baba mdogo ananiingilia.
Na ni baba mdogo alikuwa anakuja kukuingilia kila siku.
Mm.
Wewe ulikuwa unalala chumbani na nani?
Mimi.
Ulikuwa unalala na nani?
Mimi tu.
Wewe tu.
Mm.
Na dada yako alikuwa analala na nani?
Na yeye.
Alikuwa analala peke yake. Na dada aliwahi kukwambia kama babu aliwahi na yeye kumuingilia?
Mm.
Hakuwahi. Ehe, na wakati babu dada ameolewa, kabla dada hajaolewa, babu alikuwa amesha kukuingilia wakati dada yupo?
Hapana.
Alianza kukuingilia baada ya dada kuolewa? Na baba mdogo?
Mm. Baba mdogo ni hivyo hivyo, alipoolewa dada na yeye akaanza kuingilia.
Ali?
Alipoolewa dada na baba mdogo akaanza kuniingilia.
Alikuwa baba mdogo anakuja chumbani kwako na kuziba mdomo au alikuwa anafanyaje?
Kwa ananiziba mdomo.
Alafu akishakuziba mdomo inakuwaje?
Ananiingizia mdudu wake huko chini.
Na ulimwambia babu? Uliwahi kumwambia babu kama baba mdogo anakuingilia?
Mm.
Ulimwambia bibi?
Eh.
Bibi akamuita akamuuliza au hakumuita?
Kumwita.
Hakumuita. Kwa hiyo akawa anaendelea tu anaendelea tu.
Mm.
Alafu baadaye nini kilitokea?
Niliumwa
Uliumwa nini?
tumbo.
Ikawaje?
Nikawa najikojolea.
Baba akampigia simu.
Babu alimpigia simu nani?
Baba.
Alimpigia baba. Alafu
Akamwambia najia aje nione naumwa. Akaja baba akanibeba tukaja hospitali.
Baba alivyokuja ulimwambia kilichokuwa kinatokea kwa babu? Hukumwambia. Kwa hiyo ndo baadaye mkaja hospitali. Na mlivyofika hospitali unakumbuka ni nini kilitokea? Unakumbuka ulipelekwa hospitali gani na mpaka ukafikishwa ukaja kukutana na mama?
Nilikuwa Bugando.
Ulikuja kuzinduka ukajikuta Bugando. Ulipoenda Sekou Toure ulikuwa bado umepoteza fahamu?
Mm.
Wewe mara ya mwisho ulimuona lini baba?
Mara mwisho nilimuona tulisomewa bili.
Mlipoletewa bili? Alikuja kulipa au hakulipa?
Kulipa.
Pole.
Asante.
Sasa hivi ni wapi panauma?
Hapa kwenye mpira na tumbo.
Na tumbo bado linauma. Na hapo palikowekwa mpira. Yawezekana Rais Magufuli anakusikia. Sawa? Au yawezekana waziri mkuu anakusikia. Au yawezekana waziri wa afya anakusikiliza. Sawa eh? Au yawezekana mkuu kabisa wa kitengo cha polisi anakusikiliza. Unamwambia nini?
Mwambie anisaidie niende shule.
Uende shule. Unamjua Rais John Joseph Pombe Magufuli? Haumjui? Hujawahi kumuona hata kwenye picha? Wewe unatamani ukienda ukija akikuchukua mtu ukaenda shule ukasoma, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Daktari.
Daktari. Kwani unataka kuwa daktari? Mami, kwani unataka kuwa daktari?
Mm.
Kwa nini unataka kuwa daktari?
Taka.
Unataka tu ili watibu watu, wachome sindano.
Mm.
Ukikutana leo na babu, leo mfano ukakutana na babu, utamwambia nini?
Sina kumwambia.
Hauna la kumwambia. Pole. Mungu atakusaidia eh?
Mm.
Sawa, tutatafuta mtu ukishapona akusaidie uende shule, sawa eh?
Mm.
Okay. Mtazamaji umemsikia mtoto ameongea. Huyu ni mtoto mdogo, ni malaika. Mtoto wako ana miaka mingapi?
Mwezi wa kwanza ametimiza 10.
Ametimiza miaka 10.
Eh.
Na yule dada aliyenipigia simu kwamba we uko hospitali na una tatizo, unafahamiana naye au alikukuta tu hospitali?
Alinikuta tu, manake watu wengi walikuwa wakiguswa na tukio la mtoto wanakuja, wanamuona, wanaenda.
Farida, naendelea kukupa pole, lakini usife moyo.
Be.
Huyu mtoto anahitaji haki yake.
Ndio.
Na mtoto mdogo asipoona yule aliyemtendea vile kwamba ameadhibiwa au amepewa adhabu, haimtoki.
Ndio.
Huyu mtoto sasa hivi unamuonaje wewe katika malezi yako?
Yaani sasa hivi mimi ninavyomuona, yaani kaharibika kisaikolojia, kwa sababu hata akimuona mwanaume tu hivi anakosa raha, anakosa amani. Umeona? Lakini nashangaa sana kusema mwanangu mbovu. Manake kama walikuwa wanajua mwanangu ni mbovu toka awali wangeniambia. Lakini walivyoona kesi imeanza kupamba moto, ndo siwezi jua labda rushwa.
Akionaje mwanaume anakasirika au anaogopa?
Manake hata kama tulivyokuwa Bugando, akienda mwanaume kumhudumia mtoto hawezi kukubali hata kwenye vipimo. Mpaka mimi wananiambia mama, inabidi kaa na mwanao, mwanao kaharibika kisaikolojia. Umeona? Sasa nashindwa kuelewa, niko njia panda. Kesi ya mwanangu wanaidharau, na mtoto huyu ni mdogo, hajafundishwa na mtu, na kama wenyewe walijua mtoto ana tatizo la shimo hana, kwa nini wasiongee mtoto ana shida ya shimo? Kwa nini walisema mtoto kaharibika, uke wote umesagika sagika, ukae naye mama mtoto wako vizuri?
Umeona? Leo hii kesi imefikia sehemu ya wakubwa, wanakuja wanadai mtoto amezaliwa hana tundu la kukojolea. Amekosaje tundu la kukojolea kati kipindi bado mdogo tundu lilikuwepo? Leo hii imekuwaje?
Pole mami, pole sana. Mtazamaji wangu, ni scenario ambayo inaumiza hata tu anayesikia, sio tu kuona. Lakini mimi ambaye ninamuona mtoto alivyo mrembo, yaani mtoto ni mrembo, anafanana na sura unayoiona ya mama yake. Ndio mtoto alivyo, ni mweupe mzuri sana. Hawa waliofanya hiki kitendo, ninaomba serikali yangu tukufu kabisa. Najua nguvu yangu ni ndogo sana, siwezi kupaza sauti ikaenda mbali, lakini ninaomba tuungane kulifanyia kazi. Basi wakati ninaendelea kufuatilia hili tatizo la mtoto na mama yake, nilijaribu pia kutafuta mawasiliano ya kutoka kule Tabora. Nilipata namba ya RPC. Ninakuomba uendelee kusubiri hapo, baada ya muda mfupi tutaweza kuongea naye. Tutampigia simu, tuombe Mungu akipokea atatusaidia kutujibu hii kesi imefikia wapi.
We mwanaume, hivi unavyomkodolea macho huyo Ashura mbele ya mimi mke wako, huoni aibu wewe?
Jamani, jamani, mke wangu, hivi huoni ile ngozi inavyong'aa?
Si nilikwambia wewe uninunulie mafuta na sabuni ya Nifo Miracle na mimi ning'are?
Ala, Nifo Miracle Fruit. Kweli nimeamini ni miujiza, mke wangu.
Sabuni za Nifo Miracle Fruits zipo za aina tatu tofauti na zimewasaidia warembo wengi kurutubisha ngozi, kuondoa chunusi, makunyanzi, kuondoa taka kwenye ngozi, mabaka yatokanayo na kuungua kwa mionzi ya jua na vipodozi vyenye kemikali na kuondoa rangi nyeusi ya sugu kwenye kwapa na vidoleni. Nifo Miracle Fruit Soap ni sabuni asilia na haina madhara kiafya. Na upande wa mafuta tumia Nifo Miracle Fruits Oil. Haya unaweza kunywa ili kuondoa kemikali sumu mwilini au kupaka kwenye ngozi au nywele. Maajabu yake inakuza, kuimarisha na kung'arisha nywele na yanaondoa mba, vibarango na ukurutu kwenye ngozi. Sabuni na mafuta ya Nifo Miracle Fruits yametengenezwa kwa matunda na mimea asili ili kukulinda kiafya, na zote huweza kutumiwa na watu wote bila kujali umri wala jinsia. Kwa oda za jumla na rejareja.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Samahani, niko kikao, nitakupigia.
Asante, ni dharura kidogo afande. Haiwezi kuongea. Mtazamaji, nimejaribu kumpigia RPC kutoka kule Tabora, ameniambia ana kikao kama ambavyo umesikia. Kwa hiyo tutaendelea kumtafuta. Nimejaribu kumwambia ni dharura kidogo, lakini bahati mbaya alikuwa ameshakata simu. Kwa hiyo tutaendelea kusubiri, endapo atanipigia au pia kama hatonipigia nitaendelea pia kumtafuta. Niko tayari mimi kutoka hapa Mwanza niende Tabora endapo atakuwa amenipa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo kwa leo ninaomba niishie hapa, naomba tuumie pamoja, ninaomba tumsaidie mtoto na mama yake. Mama hana kazi, hana pa kulala, anadaiwa kodi ya nyumba, ana matatizo chungu mbovu. Mimi ambacho nitafanya leo, nitampa tu hela ya kula leo ambayo itamsaidia tu ni leo na kesho, kesho kutwa bado atahitaji msaada mwingine. Kwa hiyo naomba tuendelee kuungana kumsaidia. Nikirudi kwako Farida, pole sana.
Asante.
Kama kulia umeshalia sana, kuhuzunika umehuzunika sana. Sasa ninatamani kwa wale wanaokutizama, una lipi la kuambia kabla hatujaondoka hapa?
Mimi nilikuwa naomba msaada wanisaidie, kwa sababu mwanangu yule mwingine amefariki mazingira ya kutatanisha, na huyu amebakwa, ameharibiwa. Sina kazi, sina nini, nipo na mtoto namwangalia, sina mwelekeo wowote wa maisha. Naombeni msaada mnisaidie. Na yule mzee nihakikishe amekamatwa, yumo ndani, kwa sababu yeye amekaa na mtoto wa mtu mzima. Sasa hivi amepata shida, ameharibika, ndo mtoto amerudishwa kwa mama yake. Naombeni msaada.
Na hata baba unanisikia Magufuli, naomba mnisaidie mwanangu asome, mwanangu apone, arudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa hivi alipo ameharibiwa kisaikolojia, na bado naambiwa mtoto hakubakwa, amezaliwa hana tundu la kukojolea. Je, huo mkojo ulikuwa unatoka wapi? Baba, naombeni mnisaidie kwa yoyote aliyoguswa, naombeni msaada kwenu.
Pole sana mami. Mtazamaji, ni sina la ziada kwa siku ya leo, lakini kama nilivyowaambia, naomba muendelee kuwa na subra. Tumelianza hili, ninaomba tu mwenye chochote amsaidie huyu dada ili aweze kulipa kodi, lakini apate godoro na mtoto aweze kupata nguo, kwa sababu kama hapa amefungwa tu kanga na anahitaji apate nguo ambazo zinaweza zikamsaidia, kwa sababu anatembea pia na mpira. Kwa hiyo ninaamini hamjawahi kuniacha na kwenye hili pia hamtoniacha. Nawashukuru sana wale ambao mlimsaidia mtoto Joseph, amefanyiwa upasuaji na ameruhusiwa na kwa sasa anaendelea vizuri, na tutaongea naye tu, sio siku nyingi utamuona. Lakini pia ninawashukuru wale waliomsaidia Sabato, na nitakwenda kumuona Sabato ili tuweze kwenda kumpelekea kile ambacho mlimchangia. Kwa hiyo sina la ziada, naomba tu hili niliacha mikononi mwenu. Ninaamini kuna watu wengi ambao mnatutizama, clip zetu zinazunguka kwenye mitandao ya kijamii. Ninaamini ukiweza kuishare clip hii ya huyu mama inaweza ikaenda mbali zaidi na ikamfikia baba yetu, au ikaenda mbali zaidi ikafikia Wizara ya Afya kwa walioko juu, au ikaenda mbali zaidi ikawafikia watu zaidi wakaweza kumsaidia mtoto akapata elimu, lakini pia akapata haki yake. Na mama yake kama alivyokuambia hana uwezo wa kumsomesha. Akitokea mtu ambaye anaweza kumsomesha mwanao, wewe uko tayari kushirikiana naye mtoto aende shule?
Ndio, niko tayari.
Uko tayari?
Ndio.
Okay, basi naomba kwa hilo niwaachie tuendelee kulifanyia kazi.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Basi mtazamaji, tunaendelea na story ya dada Farida hapa ambaye amekumbwa na majanga makubwa ya watoto wake kupatwa na haya maswaibu. Mtoto wake amepoteza maisha, lakini binti yake aliyebaki pia ndio hivyo ameingiliwa na baba wa babake, babu pamoja na baba yake mdogo, na wamekuwa wakimwingilia mara kwa mara kiasi kwamba mpaka wamemharibia maumbile yake. Tunaendelea, niko na mama. Ehe, umeniambia uliwasiliana na askari ambaye alikusaidia kule, lakini yule askari akakujibu ambavyo sivyo. Namba yake ya simu unayo?
Ndio.
Okay. Unayo kwenye simu au unayo wapi?
Ninayo hapa mkononi.
Na hicho kingine ni nini?
Hii RB niliyopewa.
Na arabi yake mtazamaji, kama unavyoona ni hii hapa ambayo alifungua kule Tabora, Nzega, si ndio?
Nzega.
Nzega ambayo ni TAB RB 44 43 20 20 na imeandikwa kubaka, na hapa chini kuna sijui ni NV off, ndio vitu ambavyo viko hapa chini. Kwa hiyo arabi anayo, na pia arabi yake imeandikwa kubaka. Kwa hiyo tunasikitika tu kama arabi ilikuwa imeandikwa kubaka, kwa nini utaratibu wote hukufanyika? Ninatamani tu nisikie kwamba kesi bado iko polisi na inaendelea na uchunguzi na haijawahi kufutwa. Okay, tutampigia askari ambaye ulimpigia akakwambiaje?
Alisema nisimsumbue yule mzee, anadai hakubaka.
Kwa hiyo kama anadai hakubaka, wenyewe wamkabe wamuue ili niridhike.
Ili uridhike. Na huyu askari anaitwa nani?
Ndio. Sijui jina lake.
Okay. Oh, asante. Kwa kweli kama nilivyowaambia, asante. Kama nilivyowaambia huyu mtoto jamani hajavaa nguo. Kwa hiyo imebidi tuweze kufanya utaratibu pia wa yeye apate nguo kwa sababu amekuja hapa. Huyu mtoto hana nguo.
Ndio.
Nguo zake alizokuwa anavaa kule.
Ziliisha.
Nzuri eh? Umependa eh?
Asante.
Eh. Nzuri. Hii rangi gani?
Nyekundu.
Ni pinki. Sema pink.
Pink.
Eh. Umekula umeshiba? Umekula nini?
Chips.
Umeletewa nguo nzuri. Umependa?
Eh.
Utavaa alafu nitakutafutia nyingine.
Asante.
Sawa. Okay. Tunaendelea. Hapa nina namba ya simu nitakwenda kuipiga tusikie atajibuje. Lakini natamani upige na simu yako ili tumsikie na kujibu vipi.
Haina dakika.
Haina salio.
Ndio.
Wacha nikununulie credit. Nikununulie vocha umpigie tumsikie anachokisema. Namba yako ni Voda au ni Tigo?
Ni Voda.
Ni Voda.
Ndio.
Oh. Ninapenda sana kuwashukuru madaktari wa hospitali ya Rufaa Bugando kwa kila ambacho mlikifanya kwa mtoto huyu.
Ni kweli.
Kwa hiyo ninaamini Mungu ndo atakayeenda kuwabariki kwa sababu huyu mtoto alikuwa hana uwezo. Watu ambao wanasemaga hospitali wana roho mbaya, madaktari hawasaidii, ni yani yawezekana ni dhana tu, lakini kuna wakati mwingine ukweli bila nyie sisi hatuwezi chochote. Tutampigia huyu afande ambaye alipigiwa simu na dada ambaye ndo mwenye namba.
Huyu hapa.
Okay. Anaijua namba yako ya simu.
Ndio.
Mbona hii namba ya simu yako kwenye sifuri haifanyi kazi?
Inafanya.
Okay.
Halo?
Shikamoo.
Marahaba.
Unaongea na Mama Asha Mwanza.
Ndio.
Nilitaka kujua imefikia wapi kesi ya mwanangu.
Mama Asha, mimi sipo saa hizi kwanza Nzega, nitakupigia baadaye kidogo.
Uko wapi?
Eh,
Uko wapi?
Hello.
haya.
Hello.
Halo?
Habari.
Salama.
Ninaongea na nani?
Wewe si tumepiga sasa, natakiwa ndio niambie naongea na nani?
Oh, sorry. Mimi ninaitwa Dr. Flora Lauwo.
Ndio.
Ni mkurugenzi wa Nitetee Foundation, ni mwanaharakati na ninatetea haki za watoto.
Ndio.
Nimeongea, tumepiga story kidogo na huyu dada akanieleza kilichotokea.
Mhm.
Nimeona na arabi yake hapa ambayo inaelezea mtoto kubakwa, lakini pia amesema aliwahi kukupigia simu ukamwambia yule mzee hana hatia na hayupo tena kwenye kesi.
Ndio.
Kwa hiyo ndo maana tukataka kujua nini kilichotokea, maanake tumekupigia na simu yake ukupokea.
Sasa Dr. Flora, ngoja nimkatishe tu kurahisishia.
Ndio,
Hebu muulize kwamba daktari specialist anayemtibu mwanao ni nani, alafu kafanya naye mahojiano.
ndio, afanye mahojiano na daktari.
Weka ongea tu na daktari, muulize matatizo ya huyo mtoto, atakupa data zote pamoja, yaani atakupa kila kitu ambacho mimi siwezi kukiongelea
Yeye ajui.
Eh,
kwa sababu mimi sio mgonjwa, sio mzazi wa mtoto. Lakini huyo daktari naye kuambia anaitwa Dr.
uh-huh.
Chacha, atakupa taarifa zote mwanzo mpaka mwisho.
Dr. Chacha, ehe.
Lakini ukimkosa Dr. Chacha, nenda ustawi wa jamii Nyamagana, wana taarifa za huyo mtoto zote.
Eh, uh-huh. Okay.
Kwa hiyo issue ya kesi, mimi sio msemaji wa polisi wala siwezi kuiongelea.
Okay. Sawa, tunashukuru.
Ndio. Haya haya.
Basi mtazamaji, tumempigia mmoja ambaye amejitetea kama ambavyo umesikia, na pia tutajitahidi kumtafuta Dr. Chacha na zaidi tutawatafuta ustawi wa jamii ili watuambie wanachokijua. Hivi ustawi wa jamii wao ulishaenda?
Ndio.
Ulienda?
Ndio.
Aha, wakakwambiaje?
Wakaniambia niuguze kwanza mtoto.
Uuguze kwanza mtoto. Na ulienda lini?
Kabla ya nilivyolazwa nikaruhusiwa.
Mwezi wa ngapi?
Tumeruhusiwa mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Ndio.
Ndio mwezi ambao ulienda ustawi wa jamii.
Ndio.
Na ustawi wa jamii walishakurudia kujua ni mtoto anaendeleaje?
Baba wa Bugando.
Wale wa pale pale hospitali.
Ndio.
Walikusaidiaje?
Walisema watanisaidia huduma.
Wa ustawi. Na kuhusiana na kesi?
Kuhusiana na kesi walisema niuguze mtoto kwanza, akishapona tu watafuatilia.
Aha, kwa hiyo tangu umetoka hospitali mpaka leo hakuna ambaye amekufuatilia.
Ndio.
Na huyu anasema kwamba tumuulize Dr. Chacha. Yeye Dr. Chacha anajua ni ndo daktari aliyemsaidia mtoto?
Ndio.
Kwa hiyo yeye alishaongea nao kuhusiana na hii kesi?
Sijajua.
Yeye mwenyewe hakukwambia dokta?
Dr. Chacha ndo hayo aliyokuwa ananieleza. Mwanao ishu yake ni ngumu, uke wote umeharibika. Inatakiwa tutengeneze uke kwanza.
Na Dr. Chacha ndo aliyekusaidia?
Ndio.
Na ndo alikusaidia hospitali ukaacha kulipa?
Ndio, yani Dr. Chacha waliniambia niende kwanza ustawi. Ndo nilivyoenda, ndo ikabidi waje waongee madokta, ndo akawa wananisaidia.
Na kule ustawi walikuandikia barua ya kukutambulisha kwa Dr. Chacha?
Hapana.
Pole sana. Basi mtazamaji, tunaendelea, sijakata tamaa, nitarudi tena kwa RPC kwa sababu nilimpigia simu lakini bahati mbaya akaniambia alikuwa kwenye kikao. Kwa hiyo nitamrudia tena kama tutapata nafasi ya kuongea naye tuweze kuongea naye.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
We mwanaume, hivi unavyomkodolea macho huyo Ashura mbele ya mimi mke wako, huoni aibu wewe?
Jamani, jamani, mke wangu, hivi huoni ile ngozi inavyong'aa?
Si nilikwambia wewe uninunulie mafuta na sabuni ya Nifo Miracle na mimi ning'are.
Ala, Nifo Miracle Fruits. Kweli nimeamini ni miujiza mke wangu.
Sabuni za Nifo Miracle Fruits zipo za aina tatu tofauti na zimewasaidia warembo wengi kurutubisha ngozi, kuondoa chunusi, makunyanzi, kuondoa taka kwenye ngozi, mabaka yatokanayo na kuungua kwa mionzi ya jua na vipodozi vyenye kemikali na kuondoa rangi nyeusi ya sugu kwenye kwapa na vidoleni. Nifo Miracle Fruit Soap ni sabuni asilia na haina madhara kiafya. Na upande wa mafuta tumia Nifo Miracle Fruits Oil. Haya unaweza kunywa ili kuondoa kemikali sumu mwilini au kupaka kwenye ngozi au nywele. Maajabu yake inakuza, kuimarisha na kung'arisha nywele na yanaondoa mba, vibarango na ukurutu kwenye ngozi. Sabuni na mafuta ya Nifo Miracle Fruits yametengenezwa kwa matunda na mimea asili ili kukulinda kiafya, na zote huweza kutumiwa na watu wote bila kujali umri wala jinsia. Kwa oda za jumla na rejareja.